Swala ya kuomba mvua. Inaposhuka ukame na kuteremka mvua kukawa kuchache na machimbuko ya maji yakakauka, basi hapo sheria imewaamuru Waislamu waswali swala ya kumwomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka awarehemu kwa kuwateremshia mvua. Nayo ni sunna iliyotiliwa mkazo kwa hadithi ya Abdullah bin Zaid, radhi za Mola ziwe naye, kwamba Mtume rehma na amani zimfikie yeye alitoka kwenda kwenye uwanja wa kuswali akaomba mvua, akaelekea kibla, akageuza kishali chake na akaswali rakaa mbili. Ni sunna kwa sala ya kuomba mvua watu kutolewa mawaidha na kuwakumbusha mambo ya kuzifanya nyoyo zao zilainike, kama vile kutaja kutubia kutokana na maasia na kujitoa na dhuluma kwa kuwarudishia watu haki zao, kwa kuwa maasia ni sababu ya kuzuiliwa mvua, na kutubia na kuomba msamaha na kumcha Mwenyezi Mungu ni sababu ya kujibiwa dua na ni sababu ya kheri na baraka. Na awahimize utoaji sadaka, kwa kuwa hayo ni miongoni mwa sababu za kuteremkiwa na rehema. Ni sunna kwa swala ya kuomba mvua iswaliwe uwanjani na sio msikitini, kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alifanya hivyo. Hapo Waislamu wataswali rakaa mbili bila kuadhini wala kukimu, na swala itasomwa kwa sauti kisomo katika rakaa mbili hizo. Atapiga takbir 7 katika rakaa ya kwanza baada ya takbir ya kufunga swala, na katika rakaa ya pili atapiga takbir 5 mbali na ile takbiri ya kuinuka kutoka kwenye sijda, na mwenye kuswali atainua mikono yake katika kila takbir, na atamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu na kumswalia Mtume rehma na amani zimfikie yeye baina ya kila takbir. Baada ya swala, imamu atahutubu hutuba moja akikithirisha katika hutuba hiyo kuomba msamaha na kusoma Qur'an. Kisha ataomba dua kwa wingi katika dua zilizopokewa, pamoja na kuzikariri na kuonyesha unyonge na uhitaji kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na ainue mikono yake sana. Na imamu ataelekea kibla, atakeuza kishali chake kilichoko kuliani na akiweke kushotoni, na kilichoko kushotoni akiweke kuliani, na aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Na watapangiwa watu siku maalum ya kutoka kuswali swala ya kuomba mvua, ili watu wajitayarishe nayo, na kutoka kwenyewe kuwe ni kwa unyenyekevu, kujidhalilisha na kuonyesha uhitaji kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sheria haikuweka kujipamba na kujitia manukato kwa ajili ya swala hiyo. Huyu hapa ndiye Ibnu Abbas, radhi za Mola ziwe naye, yuasema kuhusu swala ya kuomba mvua: hakika Mtume rehma na amani zimfikie yeye alitoka akiwa amevaa nguo chakavu, akiwa mnyenyekevu, mpaka akaja kwenye mahali pa kuswali. Na Mwenyezi Mungu aliyetukuka atakapoikubali maombi ya Waislamu na akaiteremsha mvua, basi imesuniwa kusimama mvuani mwanzo wa kuteremka na kuikabili, kama ilivyokuja kwenye hadithi iliyopokewa na Anas, radhi za Mola ziwe naye, kuwa alisema, tulinyeshewa na mvua na sisi tukiwa na Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Asema, akatoa Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye nguo yake mpaka mvua ikampiga. Tukasema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kwa nini umefanya hivyo? Akasema Mtume Mwenyezi Mungu, kwa kuwa inatoka kwa Mola wake aliyetukuka hivi karibuni.